Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, bado tupo katika maeneo ya Posta na sehemu zake. Bado tunaendelea kuchukua maoni kuhusu jezi za Yanga zilizotolewa jana, zilizotangazwa jana. Nipo na mmoja wa shabiki wa soka, anazielezeaje kuhusu jezi zilizotangazwa jana?
Jezi ni nzuri sana.
Jina lako?
Jina langu naitwa Emedi Swago. Jezi nzuri sana za Yanga, haswa zile nyeusi, za njano zile. Jezi nzuri sana wastani.
Wewe umesema jezi ni nzuri, hebu tuambie jezi zilizotolewa msimu uliopita na msimu huu, hebu tupe tofauti yake, zimekuwaje jezi za msimu uliopita na msimu huu?
Msimu huu jezi zimekuwa nzuri sababu zimetengenezwa kwa staili tofauti na mwaka jana.
Wewe kama shabiki umeipokeaje? Umeupokeaje huu jezi, hizi jezi umezipokeaje?
Nimezipokea vizuri sana kwa mikono miwili jezi. Nimezipenda sana. Na hata mimi naenda kununua jezi kama hiyo nyeusi.
Kwa hiyo umezipokea, lakini mpaka sasa hivi bado hujanunua.
Nataka nikanunue sasa hizi. Ndio nimeingia sasa hizi kazini. Ndio nimefika sasa hivi kazini.
Wewe ndio unaenda kununua.
Nataka nikanunue jezi.
Okay.
Kwa majina anaitwa Evarist Champete Duna. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Yanga na hizi jezi usema kweli, yani dada, yani kabla hata hujaniambia chochote wewe mwenyewe unaona kazi. Jezi na quality nzuri, jezi zimependeza. Yani jezi tuseme tumeisupport timu yetu, umeona, kwa kununua jezi inaongeza mapato katika timu, umeona, na sisi wenyewe tuna be proud kama mashabiki, tuna furahi kama tunavyoona yani siku ya kwanza imezinduliwa na mimi nipo kwenye mwili wangu. Sisi unatakiwa usimamie hili swala vizuri. Kitu kingine, uongozi unatakiwa utoe mwelekezo sehemu rasmi na sahihi za kununua jezi. Hiyo itasaidia kuliko kila mtu anaweza kanunua bei ya jumla akauza anavyojua. Bora yapatikane maduka ambayo yanatambulika, yawe yana bei elekezi 35,000.
Yani nini maoni yako?
Ukitoa ushabiki kidogo pembeni ukasema uzungumzie soka, jezi mbili wamezipatia kidogo, ila kwa jezi moja wametuwekea makorokoro mitaa ambayo haihusiki kwenye mpira, wanatuwekea majengo ambayo hayana msingi yani, baada ya kuweka vitu ambavyo vina umuhimu vinavyoingiza pesa na vitu ambavyo wanaviponda wao, lakini leo wametoka kwenye wale ambao watu walikuwa wameweka vitambi kama jezi iliyopita ya miaka ya mwaka msimu uliopita. Sasa hivi wametuwekea majengo nini, makorokoro kibao. Wenyewe wanasema sisi tuna makorokoro, wenyewe wamezidi, wamekuwa na makorokoro zaidi, si umeelewa? Kwa mwaka huu kwa jezi mbili, nyeusi na nyingine ile ina utando kama wa buibui ambao yani kama vile wanataka kunatisha ndege. Sasa mwaka huu watatisha labda watu wengine, sio Simba Sports Club.
Kama wewe shabiki wa Simba, kama ulivyoziona hizo jezi umesema zimetolewa hivi, wewe na maoni yako, naona jezi za Simba bado hazijatangazwa. Wewe kama shabiki wa Simba, na umesema msimu uliopita Simba walikuwa unawasema kwa sababu kulikuwa na makorokoro mengi na wao wamefanya hivi. Wewe kama shabiki wa Simba unasemaje Simba kutangaza jezi zetu ziweje? Maoni yako?
Jezi za Simba, kwanza viongozi wa Simba ni professional, wanajua wanachokifanya. Unapoona kwamba wameweka labda kwa mfano SportPesa au Mbeti au hawaweki ili mradi, wanaweka kwa maana ile yote ni pesa. Jezi hata ikiwa ina makorokoro hapa, ina korokoro gani? Unaniwekea majengo pacha au jengo hili lina maana gani? Linaingiza nini?
Utalii wa ndani bwana.
Utalii wa ndani unategemeana sasa. Utalii upi? Unapofanya biashara ya mpira, huu ni biashara unajua. Biashara ya mpira unatakiwa unakuwa kwenye jezi umeweka kitu gani? Kwa mfano, Simba wameweka labda Mbeti au SportPesa. Ili ni tangazo, wameingia mkataba. Sasa unapoweka makorokoro mengi inakuwa hamna. Hasa kama kwa mfano utando ule wameweka, ile ni utalii gani? Labda naweza nikauliza hilo swali. Utalii huo unakuwa hamna, yani utalii upi? Hii jezi ukiangalia ile nyeusi wamesaini zile nani, wameiga kutoka Chelsea. Msimu uliopita Chelsea walitoa jezi kama hii ambao wamefanya wachezaji waliopita nini saini zao. Lakini ile yenye utando utando kama buibui, je, kuna utalii gani ambao wameuweka?
Kwamba kuna kwenye maisha kuna vitu viwili, kuna kupendwa na kutokupendwa, kuna adui Na kutokuwa na adui. Kwa hiyo kwamba hivyo vitu vipo, kwa maana wewe ili uwe upate mpinzani, yule mpinzani lazima akukandie wewe ili upate changamoto ya kufanya vizuri zaidi. Na kama mtu hawezi kukuongelea vibaya, huwezi kupata nini challenge ya katika maisha yako. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nasema jezi zile ni nzuri na zinaendelea kubamba. Ninavyoongea na mwandishi ni sasa hivi kwamba zile jezi zimeisha kila kona unakoenda, yani maandamano tu.
Sasa nataka kuelewa. Je, ipi iliyopendelewa na mpaka sasa hivi imeisha au bado zipo?
Jezi iliyopendelewa sana ni nyeusi na imeisha kabisa, na jezi zilizobaki ni njano na kijani, nazo zinaelekea katika kuisha. Sababu zote zimepokelewa vizuri, ila nyeusi imepokelewa vizuri zaidi.
Wewe kama muuzaji wa hapa duka la Mr. Punguzo, unawaambia nini wanunuzi wa Yanga kuhusu hizi jezi zilizokuwa zimeisha? Wafanyeje? Waache au ziletwe nyingine au iweje?
Kwa kweli kama kuna uwezekano mzigo kuongezwa basi waongeze, kwa sababu watu bado ni wengi wanataka jezi.
Hebu tuambie dada, kwa nini jezi nyeusi inachukuliwa sana, inanunuliwa sana mpaka dakika hii mida hii ya saa 7 jezi imeisha kuliko na tofauti na hizo nyingine?
Ni muonekano wake mzuri, yani iko simple hivyo, yani watu wameipenda na rangi yake naona na nini na design jinsi walivyo design wenyewe kwa watu.
Tumezielewa sana mwanangu, jezi za ukweli. Si unaona tupo shine au?
Jezi zote za Yanga ni nzuri, ila jezi ambazo kwa watu wamezipokea kwa mapokezi makubwa ni mbili tu, kuna njano na nyeusi. Ila sana inayopendwa na watu wengi ni jezi nyeusi, jezi ya bahati.
Kwa nini jezi nyeusi isiwe jezi ya kijani na njano?
Weusi tunawakilisha Uafrika, ndio maana watu wengi wameipenda kutokana na uasili wao.
Kwa hiyo hizo nyingine.
Kila jezi imekuja kwa mapenzi yake, ila mapokezi ya jezi nyeusi wengine, kila mtu ana mapenzi yake katika nafsi yake. Wewe kuna kitu nakipenda, mimi kuna kitu nakipenda, ila jezi nyeusi imepokelewa kwa mapokezi makubwa zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Boss TV, kama unavyoona watu wamechangamkia jezi mpaka dakika hii saa 7 hii jezi zimekwisha. Ulikuwa nami Jacqueline Liza.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.